Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matendo au matukio mbalimbali yaliyotukia katika Biblia, na tukiwatazama watu mbalimbali ambao waliyatenda hayo matukio. Na leo tunaendelea kumwangalia Yusufu. Yusufu akiwapokea familia yake waliohamia. Yusufu akiwapokea familia yake waliohamia Misri. Tutaongozwa na Mwanzo sura ya 46. Mwanzo sura ya 46. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo, akaja Beersheba, akamchinjia sadaka Mungu wa Isaka babaye. Mungu akanena na Israeli katika ndoto ya usiku akasema, Yakobo, Yakobo. Akasema, mimi hapa. Akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako. Mstari wa 27. Na wana wa Yusufu waliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za Yakobo walioingia Misri walikuwa 70. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV na wa kipindi kizuri kabisa cha mkate wa leo. Hapa tunaona habari za Israeli kuhamia Misri. Israeli na familia yake wanahamia Misri, yaani Yakobo na watoto wake na jopo lote alilokuwa nalo, watu zaidi ya 70 walihamia Misri, ambapo walimkuta Yusufu akawapokea. Kiendelea kusoma, akawaweka katika Gosheni, maana wao walikuwa wafugaji, kwa hiyo hakuwaweka pale senta, akawaweka Gosheni. Gosheni ni nje kidogo ya pale mjini ambapo walikuwepo. Hivyo basi, yule ambaye alikuwa si kitu sasa amekuwa kitu. Yule aliyedharauliwa hapo kwanza sasa amekuwa mheshimiwa. Yusufu ambaye walimdharau alipowatabiria ndoto zake, alipowaambia hizi ndoto jamani, wakamdharau, wakataka hata kumuua. Leo amekuwa mfalme, amekuwa mkubwa, amekuwa wa heshima, anabadilisha kabisa maisha yao. Babaye na ndugu zake wote wanaungana, wanamfuata Yusufu kule Misri, na Yusufu anawapokea kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa ndani ya Yusufu. Asingekuwa Mungu aliyekuwa ndani ya Yusufu, Yusufu asingekubali kuwapokea nduguze kwa namna walivyomfanyia, lakini akawapokea. Kwa hiyo chanzo cha Israeli kuhamia Misri ni Yusufu. Chanzo cha kuhamia kabila ya Yakobo na wanawe ni Yusufu ambaye alitangulizwa na Mungu kule Misri. Pendwa mtazamaji wangu, ninakusihi sana, narudia tena, usimtende mabaya mtu ambaye hujui kesho atakuwa nani. Naona hapa Yusufu anawapokea babaye na ndugu zake. Baadaye soma sura hii ya 46 yote na sura zinazofuata, utashangaa mambo yaliyotokea. Babaye anakuja na kundi, wanapewa na mahali pazuri kabisa pa kuishi penye rutuba nzuri kabisa. Yusufu yule ambaye alidharauliwa, yule ambaye alionekana si kitu, leo ndiye amekuwa boss, ndio amefanywa boss. Mtu wa Mungu, narudia tena, usimtendee mabaya mtu ambaye humjui, usimkemee wala usimdharau mtu usiyemjua, maana hujui kesho utakutana naye wapi. Maana hujui kesho utakutana naye wapi. Mungu wa mbinguni akusaidie.
Mungu wa mbinguni akusaidie. Yusufu hatimaye anakubalika sasa. Yusufu hatimaye anakubalika, anafanywa kuwa mkubwa kabisa. Wale wakubwa zake na wengine wote wakafanywa chini. Baadaye ukisoma kule mbele utakuta baba yake akiwabariki, anamkuza zaidi Yusufu kuliko ndugu zake wote wakubwa. Anainuliwa juu sana. Kwa nini? Kwa sababu huyu kijana Mungu alimchagua tangu mwanzo kuja kuliponya taifa la Israeli, kuja kulipokea taifa la Israeli kule Misri. Je, umeandaliwa kuwa nani? Je, wewe ni nani sasa? Na kesho yako je, utakuwa nani? Je, familia yako itafaidi nini kwako? Sasa hivi familia yako inafaidi nini kwako? Wako watu ambao familia zao hawazijali tena. Wako watu ambao kwa sababu walikosana, walitofautiana kidogo kimtazamo au kwa maneno na familia yake, hivyo akaamua kuitelekeza. Hata wakija ndugu zake hawajali tena, wakipiga simu hapokei, mara anawazimia. Ndugu yangu, angalia sana, huyu kijana hakulipiza kisasi na akakubali kabisa kwa moyo kuwapokea wale waliotaka kumuua. Je, wewe ni tukio gani kubwa ambalo wamekufanyia ndugu zako? Si ni mapishano tu ya maneno? Hayo ndiyo yamekuwa sababu ya wewe kutaka kabisa kukataa kupokea hata simu yao, kukataa ushirikiano nao. Tafadhali tumwige huyu kijana Yusufu ambaye alibadilisha kabisa maisha ya familia yake jumla. Alibadilisha kabisa mtazamo wa familia yake kabisa. Mungu akusaidie, itunze familia yako, thamini familia yako. Yako mambo najua kweli kuna kukosana, lakini yasizidi hayo ya kukosana, yazidi yale ya upendo. Zidisha upendo, usihesabu ubaya, uhesabu wema. Maana Mungu angetuhesabia mabaya, nani angelisimama? Mungu angetuangalia dhambi zetu, je, nani angelisimama? Hayupo. Vivyo hivyo na wewe, usiangalie makosa ya wazazi wako wala ndugu zako. Angalia upendo wa Mungu.